Chanzo chake ambayo ni nini ambacho kinasababisha sasa kuwepo na migogoro hii ya ardhi? Kwa nyinyi ambao ni wataalamu wa sheria, wakati mkienda kutatua changamoto hizi, mmekuwa mkikumbana na chanzo ama vyanzo vipi vya migogoro hii?
Chanzo cha migogoro ya ardhi, vyanzo vipo vingi na tuwezi kuvitaja vyote kwa muktadha wa kipindi hiki, kwa sababu chanzo kinatokana na ni nani, sana sana ni nani mmiliki wa eneo fulani. Yaani mgogoro utaanzia hapo ambapo mmoja anadai kwamba ni mmiliki wa eneo hilo ambalo lina mgogoro na mwingine pia anadai umiliki kwenye eneo hilo hilo. Lakini chanzo pia kinaweza ikawa kinatokana na tunasema double allocation. Yaani pale ambapo mamlaka zile zinazohusika na upangaji na utoaji wa gawaji wa viwanja inapompatia kiwanja mtu zaidi ya mmoja. Kwa mfano labda tuseme halmashauri ya wilaya ya Tabora au halmashauri ya wilaya yoyote, pale kwenye zoezi la kugawa viwanja ikajitokea kwamba kiwanja kimoja kimegawiwa mara mbili, hiyo inaweza ikapelekea chanzo cha mgogoro. Lakini mbali na hilo pia mgogoro unaweza ukasababishwa na watu ambao si waaminifu, kwa maana watu wanaotaka kujipatia kipato kwa njia za udanganyifu. Tuseme labda mfano ameuza kiwanja kwa mtu A, baada ya muda pia anarudi anatafuta tena mtu B kumuuzia kiwanja kile kile. Hicho kinapelekea chanzo cha nini? Cha migogoro. Vyanzo vingine vya migogoro ni sawasawa na hivi kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali. Kwa mfano serikali inapoamua kupitisha barabara sehemu fulani, maana yake ni kwamba wahusika wa kama hiyo barabara inapita kwenye ile eneo ambalo linamilikiwa na watu, inaweza ikatokea mgogoro pale hasa wale watu wakashindwa kulipa fidia inayostahiki. Kwa mfano kwa Tabora hapa kuna ujenzi wa hii reli ya standard gauge ya kutumia umeme, tunajua imepita kwenye baadhi ya maeneo. Sasa inapotokea sasa wale wenye mamlaka wenye jukumu la kujenga reli hiyo wamepita kwenye maeneo ya watu, sheria inaelekeza kwamba watu wale wapewe fidia. Sasa inapotokea wale watu hawajalipwa fidia, mgogoro unaweza ukaibuka. Kwa hiyo vyanzo vya mgogoro vipo vingi, lakini kwa ufupi ni hivyo.
Na msikilizaji, huyo ni wakili Akram Magoti ambaye tuko naye kwa siku ya leo katika kipindi hiki. Natumai umemsikiliza vyema. Amezungumzia kwa kuanza na chanzo cha migogoro ya ardhi. Lakini kwa sasa wakili, tuangazie sasa utaratibu unaotumika katika utatuzi wa migogoro ya ardhi. Tungependa kufahamu zaidi.
Sasa mgogoro unapotokea kutokana na vyanzo mbalimbali chochote kinavyokuwa, sheria inaelekeza migogoro hiyo itatuliwe kwa namna gani, na zipo sheria ambazo zimeanzisha, kwa sababu tuna sheria zetu za ardhi tunazo nyingi, lakini kubwa zaidi ziko kama tatu kuhusiana na masuala ya utatuzi wa migogoro. Kwa sizungumzii mambo mengine kwa sababu sheria zipo nyingi.
Yani hapo ni migogoro tu, utatuzi wa migogoro ya ardhi na sio mingine.
Hapo tunazungumzia namna ya kutatua migogoro ya ardhi. Sheria ambazo sio vitu vingine. Sheria ambazo zinahusika kubwa, zipo sheria tatu ambayo ni sheria ya ardhi ya mwaka 1999, lakini pia sheria ya ardhi ya vijiji ambayo ni ya mwaka 1999 pia, na kuna sheria ya utatuzi wa sheria ya mahakama za migogoro ya ardhi. Hii ni ya sikumbuki mwaka, lakini ni sura ya 216. Sasa sheria hizi zinaanzisha mahakama maalum za utatuzi wa migogoro. Sasa mahakama hizo ziko ngapi? Sheria inataja mahakama kama tano, naweza zikazidi, lakini nitakuwa nazitaja. Ya kwanza ni baraza la ardhi la kijiji, yani kwa Kiingereza inaitwa the Village Land Council. Ukitoa hiyo kuna Ward Tribunal, kwa maana baraza la kata, na ukitoa hiyo kuna baraza la ardhi la wilaya, yani the District Land and Housing Tribunal, ambayo haya yanakuwa karibu kila wilaya, na kwa baadhi ya wilaya ambazo ni mpya unaweza kukuta zina share na wilaya nyingine ambazo tayari yameshaanzishwa mabaraza hayo. La ukitoa hapo sasa ndo tunakuja Mahakama Kuu Na tunakuja mahakama ya rufani, yani Court of Appeal. Sasa vyombo hivi vyote vimepewa mamlaka yake binafsi ya kutatua migogoro ya ardhi. Tukianza na baraza la ardhi la kijiji, lenyewe limepewa mamlaka ya kusuluhisha watu walioko kwenye mgogoro. Chukulie mfano kwenye mfano niliokuwa nimetoa, labda tuseme mtu mmoja A amemuuzia B kiwanja chake, na baada ya muda tena A huyo huyo anarudi kumuuzia C kiwanja chake. Mgogoro unaibuka kati ya C na B, kwa maana kwamba wanabishania umiliki wa lile eneo, kwamba yeye anadai ni mmiliki halali amenunua kwa A, huyu naye anadai ni mmiliki halali amenunua kwa A. Sasa ikiwa ardhi hiyo ni ardhi ya kijiji, maana yake ni kwamba watapaswa kuanza mgogoro wao unaanzia kule kwenye baraza la ardhi la kijiji, ambako sasa sheria inawapa mamlaka wale wanaokaa kwenye hilo baraza kuwasuluhisha, wanatumia neno kumediate, kuwasuluhisha wale wahusika kwenye mgogoro na kuhakikisha wanafikia suluhu. Sasa baraza hili linakuwa na wajumbe 7, na wajumbe kati yao wanapaswa kuwepo na wanawake wasiopungua 2. Sasa wanapokaa wanapofanya majukumu yao hapo ikashindikana, sasa huyu mtu ambaye hajaridhika, sasa sheria inamtaka apeleke mgogoro kwenye mahakama nyingine zenye mamlaka. Sasa ni mahakama gani tutafafanua hapa baadaye kidogo. Kwa hiyo sheria ambayo itatumika kule kwenye kuwasuluhisha wale watu kwenye baraza la ardhi la vijiji, kwa mujibu wa sheria, sheria inaelekeza kwamba wale wazee ambao watakuwa wamekaa kwenye hilo baraza watatakiwa kutumia njia za kimila ambazo zinahusika kwenye maeneo husika. Kwa mfano labda ni jamii labda za Kimasai au Kinyamwezi, na labda ardhi hiyo inayogombaniwa ni ardhi, tunasema ni ardhi za vijiji, pengine ni ardhi ya ukoo na kadhalika. Kwa hiyo sasa wanapokuwa wanajaribu kuwasuluhisha, watakuwa wanaangalia sheria za kimila husika za hawa watu au zinazoongoza kwenye haya maeneo zinasemaje kuhusiana na umiliki wa ardhi. Basi tafanya jitihada zake za kuwasuluhisha, na inaposhindwa sasa yule ambaye hajaridhika au hakuridhika na ule mchakato ulivyokuwa unaendelea namna ya kusuluhisha, anaweza akahama sasa kwenda kwenye mahakama nyingine ambazo sasa sheria imezielekeza. Sasa zamani mtu alipokuwa hajalizika hapo, alikuwa anaweza akafungua kesi yake kwenye baraza la kata, na kama pia inategemeana sasa na kiwango ama thamani ya ardhi husika. Kwa mfano kwa kipindi hicho kuna mtu anapiga simu. Kwa kipindi hicho baraza la ardhi la kata walikuwa wanaruhusiwa kutatua migogoro yote ya ardhi ambayo thamani ya ardhi ile haizidi shilingi milioni 3. Kwa hiyo kwa mfano mtu hakuridhika na maamuzi ya baraza la ardhi la kijiji, namna usuluhishi uliofanyika kule hakuridhika nao, na ardhi yake haina thamani inayozidi milioni 3, kipindi cha nyuma hicho kabla ya mwaka 2021, sheria ilikuwa inamtaka kwamba aende kwenye baraza la ardhi la kata kwa ajili ya kufungua shauri lake huko, ambako sasa angesikilizwa na baadaye baraza la ardhi la kata lingetoa maamuzi, na kama lingemtamka yeye mshindi ama mtu mwingine, basi mshindi angejulikana pale. Lakini kwa zile ardhi ambazo zinazidi shilingi milioni 3, maana mabaraza ya kata yalikuwa yanakosa mamlaka ya kusikiliza migogoro hiyo. Kwa hiyo migogoro ilikuwa inaanzia baraza la ardhi la wilaya, ambapo sasa ndio walikuwa wanaipeleka huko, na wao wanasikiliza, walikuwa wana mamlaka ya kusikiliza migogoro yote ya kuanzia hicho kiwango kwenda mpaka kwenye milioni 300. Kama thamani yako ardhi ya thamani ya ardhi yako ina zaidi ya shilingi milioni 3, maana yake sasa baraza hili pia linakosa mamlaka. Kwa hiyo unatakiwa kupeleka mgogoro huo kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania. Hizi ndo mahakama ambazo tunasema zina ile original jurisdiction, yani zina mamlaka ya kusikiliza mgogoro mpya.
Lakini tukizungumzia mahakama ya rufani sasa ni hatua nyingine, kama hujalizika na maamuzi ya mahakama kuu, sasa kule unaenda kwa njia tu ya kukata rufaa. Sasa kuanzia mwaka 2021 sheria imebadilika, mabaraza ya kata yakapokwa, yakanyang'anywa yale mamlaka ya kutatua migogoro kama ilivyokuwa inafanya zamani. Sasa hivi sheria inaelekeza kwamba mtu yoyote ambaye ana mgogoro dhidi ya mtu mwingine kuhusiana na masuala ya ardhi, basi anatakiwa kwenda kwenye baraza la kata kwa ajili ya kufanya usuluhishi. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2021 mamlaka ya mabaraza ya kata na yanafanana na mamlaka ya mabaraza ya vijiji ya ardhi. Kwa sababu gani? Majukumu yao sasa yote yanakuwa ni kusuluhisha wale wahusika, wahakikishe wanafikia suluhisho au hitimisho la mgogoro wao bila kupatikana mshindi. Kwa maana nyingine sasa wanapokuwa kwenye jukumu la usuluhishaji pale, hawaangalii ni nani ni nani au nani ana umiliki gani. Wanachoangalia ni kwamba sifa ya usuluhishi ni kwamba upoteze kidogo, ukubali kupoteza kidogo, mrudi mkae pamoja ili mahusiano yenu yaendelee kubaki vile vile ya kirafiki. Lakini tofauti na hizi njia nyingine sasa, ukiamua kuja kwenye mabaraza, kwa mfano baraza la wilaya, kule lazima atamkwe mshindi. Yaani ukubali ukatae, lazima atatamka kwamba hapa mshindi ni fulani, wewe ni mvamizi, wewe sio mvamizi. Lakini haya mabaraza ya kata pamoja na yale mabaraza ya vijiji sasa kwa kuanzia mwaka 2021 jukumu lao sasa ni kuhakikisha tu wanawasuluhisha wale wahusika kwenye mgogoro na kufikia nini hitimisho la mgogoro wao. Ukitoa hilo sasa, kuna ili baraza la ardhi la wilaya ambalo pia na lenyewe lina mamlaka kwa mujibu wa sheria ya kutatua migogoro ya ardhi. Kwa sasa hivi sheria ilivyo ni kwamba mgogoro wowote ambao thamani ya ardhi inaanzia shilingi 0 mpaka shilingi milioni 300, mamlaka ya kutatua mgogoro huo yamepewa kwenye baraza la wilaya, isipokuwa kwamba kabla hujaenda kule baraza la wilaya la ardhi, baraza la ardhi la wilaya lazima upitie kwenye mabaraza ya kata kwa ajili ya usuluhishi na kuwe upewe cheti maalum cha kusuluhisha. Lakini kama itazidi hapo sasa, maanake hata mahakama hilo baraza la ardhi la wilaya linakosa mamlaka. Kama itazidi ile milioni 300 thamani ya ardhi itakosa mamlaka ya kutatua mgogoro, maanake sasa utatakiwa kwenda mahakama nyingine ambayo ni mahakama kuu. Sasa utaratibu ukoje? Ni kwamba kwenye ufunguaji wa mashauri kule baraza la kata au baraza la vijiji ambako sasa hivi wanafanya tu kazi ya kusuluhisha, ni kwamba mtu yeyote ambaye anahisi amefanyiwa ndivyo sivyo kwenye ardhi yake anaweza akapeleka malalamiko yake kule, aidha kwa mwenyekiti, ambapo kwa mfano mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kata, ambao sasa wale wakishapokea, au mtendaji wote wa kata ambao baada ya kupokea malalamiko yake anaweza akaanzisha akaitisha baraza la kama la kijiji, itategemeana na mgogoro umepelekwa wapi, na kama ikishindikana sasa ndo akishaanzisha ile akiitisha baraza lake lile, watakaa wale wajumbe ambao sheria inaelekeza wakae. Kwa mfano nimekwambia hawatakiwi kuzidi wajumbe 7.
7.
Kwa hiyo watakaa wale, wakishakaa na wataanzia wajumbe, sikumbuki inaanzia ngapi, lakini haitakiwi kuzidi wajumbe 7, na miongoni mwao wanawake wasipungue 2, kwa maana wanaweza wakawa 3 kati ya hao 7 au wakawa wasipungue 2. Sheria ndio inasema hivyo. Sasa wakikaa kutatua ile migogoro yao pale, wataenda kujaribu kusuluhisha. Kwa hiyo namna ya kufunguaji wa mashauri kule hakuna utaratibu maalum, isipokuwa tu unakwenda kulalamika kule. Unaweza kaandika barua za kawaida, ama unaweza kumuona mtu husika, wale wahusika kule, watendaji wa eneo husika, ukawaambia mgogoro wako, wao wakaitisha baraza kwa ajili ya kufanya usuluhishi. Lakini sasa tunapokuja kwenye baraza la ardhi la wilaya, sheria imeweka utaratibu namna gani utafungua malalamiko yako kule na namna gani sasa upande wa pili pia utafanya. Sasa sheria inaelekeza nini? Kwamba unapotaka kupeleka mgogoro kule kwenye mabaraza ya la ardhi la wilaya, lazima upeleke maombi.
Na maombi yale unapelekaje? Kuna fomu maalum ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria ambayo sasa wewe utatakiwa ufanyeje, uijaze na kuipeleka kule. Fomu hiyo ipo kwenye kanuni ambazo zinaongoza mashauri ya kule mabaraza ya ardhi ya wilaya. Sasa ile fomu ukishaijaza ukiwasilisha kule, maana yake wale wataipokea, kuna gharama utalipia ya kufungua shauri lako, na baada ya kusajiliwa utatakiwa uchukue ile fomu umpelekee upande wa pili ambaye unashtakiana naye, ambaye naye baada ya kuipata kuna majibu ambayo anapaswa kuyapeleka barazani. Kwa huo ni utaratibu wa ufunguaji wa mashauri pale mabaraza ya ardhi ya wilaya. Sasa tunasema kama ardhi yako inazidi milioni 300, nimekwambia maana yake unakuja Mahakama Kuu. Mahakama Kuu utaratibu ni kwamba wewe ukifika pale utafungua kesi yako, na ukifika utaratibu wa kufungua ni kwamba utapeleka hati ya madai ambao ni kama kule kule. Baada ya kupeleka itasajiliwa, na siku hizi tuna kesi zote zinazofunguliwa Mahakama Kuu zinafunguliwa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo lazima utaifaili kesi yako kwenye mtandao na utafuata taratibu zote za kufaili kesi yako, tofauti na kule mabaraza unaweza ukapeleka hata kwa hard copy.
Unapeleka kwa maneno ma hard ni hard copy.
Baraza upeleki kule baraza la ardhi la wilaya upeleki kwa maneno. Kule kwa maneno ni kule chini. Unaweza ukaenda ukamuona hata mhusika ukamwambia. Lakini huku baraza la ardhi la wilaya tunazuia sasa, tunazungumzia ni fomu maalum ipo ambayo lazima inatoa vitu gani lazima viwepo kwenye hiyo maombi yako. Kwa hiyo ukishaiandaa unaipeleka barazani kule baraza la ardhi la wilaya, na huku Mahakama Kuu kuna hati ya madai, nasema ni plaint. Unaiandaa na ukishaiandaa utaipeleka kule. Sasa kwa kama nilivyosema, baada mwaka 2021, maana sheria sasa imebadilika, inasema kwamba migogoro yote ambayo inaenda baraza la ardhi la wilaya lazima ianzie mabaraza ya kata kwa ajili ya usuluhishi. Lakini sheria hii haitoi huo ulazima wa migogoro ambayo mamlaka yake inaenda moja kwa moja kwenye Mahakama Kuu. Yaani kwa maana kama thamani ya ardhi husika ina kiwango kile ambacho kinazidi kiwango kile ambacho kinapaswa kupeleka mabaraza ya ardhi ya wilaya. Kwa mfano tunasema ni milioni 500, ardhi ina thamani ya milioni 500, haikulazimishi kwamba ukitaka kufungua kesi kule upeleke mgogoro wako kule kwenye mabaraza ya kata, kwa sababu sheria inasema tu kwamba mtu baraza la kata la ardhi la wilaya halitapokea mgogoro wowote isipokuwa wale wahusika kwenye mgogoro wamejaribu kusuluhisha mgogoro wao kwenye mabaraza ya kata. Lakini huku kwenye ufunguaji wa mashauri huku Mahakama Kuu, sheria ilivyobadilika hapa haisemi kwamba ni lazima pia na wewe upitie kule kwenye mabaraza ya kata. Kwa hiyo wewe unaweza ukaja huku moja kwa moja kama kiwango hicho cha thamani ya ardhi kinazidi ile ambayo unapaswa kupelekwa kule kwenye mabaraza ya wilaya. Sasa ukishafungua huku ndo mahakama itasikiliza na itatoa maamuzi kuhusiana na mgogoro wako, na ikiwa sasa haujaridhika kwenye maamuzi ya baraza la ardhi la wilaya, kwa sababu wao ndo wanaruhusiwa kutoa maamuzi sasa hivi. Kule kwenye mabaraza ya kata, kama ukuridhika na ule usuluhishi, maana yake unaenda kukata, utakuja kufungua mgogoro upya kwenye mabaraza ya ardhi ya wilaya, sio kukata rufaa. Kuna watu wanachanganya hapa, badala ya kwamba kule baraza la kata wakishafanya jukumu lao hilo la kusuluhisha watu, yeye anakuja huku baraza la ardhi la wilaya kukata rufaa. Sheria sasa hivi haisemi
Kwa maana hiyo mkitoka baraza la kata, sio mkihamia baraza la wilaya, inakuwa ni unaenda kufungua kesi upya na sio kukata rufaa maamuzi ambayo yalifanyika baraza la kata.
upya. Zamani kabla mwaka 2021 ilikuwa ni kwamba kwa sababu mabaraza ya kata yalikuwa yanaruhusiwa kufanya maamuzi, yakatamka mshindi kwenye ardhi ni fulani, ulikuwa unaweza ukakata rufaa kupinga yale maamuzi ya baraza la kata. Lakini kwa tangu wameondolewa mamlaka, tunazungumzia kuanzia 2021, maana yake wao wamebaki na mamlaka ya kusuluhisha. Na sasa ikitokea wameshindwa kusuluhisha, kwa sababu kama wakisuluhisha pale jambo limefanyaje? Limeisha. Lakini kama wameshindwa kusuluhisha, maana yake Wewe huwezi kaenda kukata rufaa kuja huku baraza la ardhi la wilaya, badala yake utaenda kufungua mgogoro upya, na katika hati ile ya maombi ambayo utaiwasilisha kule utaambatanisha cheti cha kushindwa kusuluhishwa kutoka kwenye mabaraza ya kata. Na ukiwa hujalizika sasa na maamuzi ya baraza la ardhi la wilaya, utakata rufaa kwenda Mahakama Kuu ndani ya siku 45 tangu maamuzi yale yametolewa. Na Mahakama Kuu yenyewe itasikiliza rufaa yako, na ikiwa pia hujaridhika unaweza ukakata rufaa sasa kwenda mahakama ya rufani. Zamani kwa kesi hizi za ardhi sheria ilikuwa inalazimisha kwamba lazima ukitaka kwenda kukata rufaa kwenda mahakama ya rufani lazima upate kibali cha mahakama. Lakini kwa sasa hivi pia sheria imebadilika na kwamba ile takwa la kuomba kibali cha mahakama kuu kwenda mahakama ya rufani limeondolewa. Kwa hiyo mtu ambaye hajalizika na maamuzi ya mahakama kuu ikiwa inatekeleza majukumu yake ya mahakama kama mahakama ya rufani au mahakama inayosikiliza rufaa au mahakama inayosikiliza mapitio au mahakama inayosikiliza mgogoro ambao umeanzia pale pale mahakama kuu, mtu ambaye hajalizika na maamuzi yote ya mahakama kuu anaweza akaenda mahakama ya rufani kwa moja kwa moja bila kupata kibali. Lakini pia kwa kipindi cha nyuma, kwa sababu sheria ilikuwa inasema mabaraza ya kata yalikuwa yanaruhusiwa kufanya maamuzi, mtu ambaye kama kesi ilikuwa imeanzia mabaraza ya kata na hakuridhika akaenda baraza la wilaya, hakuridhika akaja mahakama kuu, hajaridhika anataka kwenda mahakama ya rufani, ilikuwa sasa ni lazima kwamba huyu mtu anayetaka kwenda huku lazima aombe mahakama kuu ithibitishe kwamba kwenye mgogoro wake huo ambao anataka kupeleka mahakama ya rufani kuna hoja ya kisheria. Nasema mahakama kuu lazima icertify kwamba kuna point of law ambayo sasa mahakama ya rufaa inapaswa kuiamua. Lakini kwa kuwa sheria imeshabadilika sasa, ile takwa la kwamba mgogoro mabaraza ya kata yanaweza akatoa maamuzi imeondoka. Maana yake ile migogoro ambayo inaanza sasa hivi kwa tangu 2021 pengine tunaweza kukosa nafasi hiyo ya kuwa na certificate. Japo sasa kwa mfano kama walisuluhishwa kule kwenye mabaraza ya kata na bado ukawa unapinga ule usuluhishi ulivyofanyika na nini, pengine unaweza ukafika kule kwa kuwa na hoja ya kisheria tu.
Naam, wakili Magoti, tu nirejee pengine kwa nyuma kidogo, ni kwamba imetokea umezungumza kwamba mtu kanunua kwa mtu A, yani mtu A B C, sio? Mtu A kamuuzia mtu B eneo, lakini akaja kuliuza tena kwa mtu C, sio?
Ndio.
Ikitokea imebainika kwamba aidha mtu B ndo alianza kununua na mtu C ndo alifata, hapa utaratibu uko vipi? Na kama itabainika kwamba yes, mtu C anatakiwa aondoke ama mtu C ni halali kubaki, mtu B anatakiwa aachie ardhi. Huyu mtu C huwa anapoteza mali zake ama gharama zake alizozitumia kununua lile eneo, ama huwa kuna utaratibu upi tena ili kuhakikisha kwamba na yeye angalau anapata hata kidogo kile ambacho alikitumia kwenye kununua ile ardhi?
Kwa labda kwa kuanzia, kwa sababu umeuliza maswali mawili, nitaanza na lile la kwanza kwamba A amemuuzia B, A pia akamuuzia C. Sasa alianza kununua hapa ni nani na nani atatakiwa kubaki kwenye lile eneo? Ni kwamba kwa mazingira haya sheria inasema kwamba na maamuzi mbalimbali ya mahakama kwamba yule aliyeuziwa wa kwanza kama hakuna udanganyifu kwenye wa namna yoyote kwenye mauzo yake, maana yake yeye ndo atakuwa ni mmiliki halali wa lile eneo. Na hiyo ni pamoja na kwamba na sheria ya usajili wa ardhi kwa mfano, kwenye tunazungumzia hii dhana kubwa kwa maana hata hizi mamlaka zinazogawa viwanja kama halmashauri, wakimpatia labda kiwanja A wakampatia A na the same kiwanja hicho hicho wakampatia tena mtu mwingine, maana yake yule aliyepewa wa kwanza kama hakukuwa na udanganyifu wowote kwenye upewaji wake, maana yake yeye ndo atakuwa mmiliki wa lile eneo, acha hao wengine watakaofuatia baadaye. Kwa hiyo kwa kigezo kwamba yeye ndo alipewa wa kwanza na hakuna udanganyifu wowote katika upewaji wake au ununuzi wake wa kile kiwanja, yeye anabaki kuwa ni mmiliki wa lile eneo. Sawa? Sasa Huyu mtu ambaye alinunua baadaye, baada ya kuwa limeshauzwa kwa mtu mwingine, yeye ana haki gani au anastahiki gani? Maana yake ni kwamba huyu mtu atapaswa kufungua kesi dhidi ya yule aliyemuuzia ili arudishiwe pesa yake. Kwa hiyo sasa kwenye mazingira kama hayo ndio wanaweza wakasuluhishwa, na kama yule alimuuzaji akawa yuko tayari kumrudishia pesa yake, jambo likawa limeisha. Au kama ni mamlaka hizi zinazogawa, kwa mfano halmashauri, wanaweza wakaamua kwamba badala sasa kwamba ile eneo tulikuwa tumeshakuuzia, lakini tulijichanganya, tulikuwa tumeshampatia na mtu mwingine kabla, sasa tunakulipa fidia au tunakupatia eneo jingine mbadala wa lile ambalo tulikuwa tumekupatia mwanzo.
Hapo haijalishi umelipenda lile la eneo la pili ama hujalipenda, inabidi ukubaliane na hali.
Sasa ukiwa umelipenda, maana yake sasa inabidi uingie makubaliano na huyu mwingine ambaye ulimkuta. Yaani sasa kama wewe umelipenda na kwa mfano wewe ni mwekezaji, umeona lile eneo ni zuri kwa ajili ya uwekezaji wako, lakini wakati unapewa lile eneo tayari kulikuwa kuna mtu ambaye analo na ana hati labda na umiliki pale mzuri ambao nimesema hauna udanganyifu wa aina yoyote. Maana yake ni wewe sasa kuzungumza na huyu kwamba aidha yeye ndo akuachie ama umlipe atoke pale aende kwenye eneo jingine. Kwa hiyo swala la kwamba huyu anapata haki gani, yule mmiliki ambaye ni wa kwanza analindwa na umiliki wake utabaki kuwa halali dhidi ya wamiliki wale wengine wote. Kwa hiyo wale ambao watakuja baadaye nyuma yake, hasa kwenye mazingira kama hayo ambayo kwamba amepewa na mtu mwingine ambaye pia pengine ni yule muuzaji au ni mamlaka hizi zinazogawa viwanja, basi yeye atatakiwa kutafuta fidia kutoka kwa yule aliyempatia lile eneo, kwamba yeye amenunua kihalali, lakini eneo tayari ni la mtu mwingine. Kwa hiyo sasa anapata wapi pesa yake? Hawezi kupoteza tu kwa pesa yake ikaenda bure. Anawashtaki wale waliompatia ili wamrudishie pesa yake. Na kama ni hizi mamlaka zinazogawa viwanja, wanaweza wakampatia kiwanja kingine, lakini kama nilivyokuambia, akikipenda kile cha kwanza anaweza akazungumza sasa na yule mmiliki kwa ajili ya kutaka kukitumia kile kiwanja, lakini sio kwa kutumia nguvu.
Naam.
Lakini pia kabla ya hapo tumezungumzia utaratibu wa ufunguaji wa mashauri kwa ujumla, hasa inapokuja kesi ya mtu na mtu, kwa maana individuals, kati ya mimi na wewe labda tuseme. Lakini sasa kuna utaratibu unakuta unamfungua kesi dhidi ya serikali au taasisi ya serikali, utaratibu wake ni tofauti kidogo. Tumesema kwenye ufunguzi wa migogoro hii tunaangalia pia thamani ya ardhi. Lakini unapofungua kesi dhidi ya serikali hatuangalii thamani ya ardhi, isipokuwa tunaangalia kwamba maadamu hii ni taasisi ama ni serikali unaifungulia kesi, kuna mtu wa muhimu ambaye lazima umweke kwenye kesi hiyo. Kwa mfano, unapofungua kesi dhidi ya labda halmashauri ya kijiji, sawa, kwa mfano kijiji labda kimegawa eneo lako kwa mtu mwingine, wewe umechukizwa, unafungua kesi dhidi ya kijiji. Mtu ambaye ni lazima utamweka kwenye kesi yako ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya kijiji hicho ambacho kinapatikana.
Kwamba yeye ndo unamshtaki ama unamwekaje?
Yani sheria inasema kwamba huyo lazima ni tunasema necessary part. Yani vyovyote iwavyo huyu lazima ahusishwe kwa sababu yeye lile eneo ambalo liko kwenye mamlaka yake, na hao ndio wanaogawa maeneo, wanaosimamia tayari maeneo ya vijiji. Kwa hiyo lengo la kumweka huyu ni kwamba ikitokea umeshinda, hao wanaweza wakatamka tu kwamba wewe tunakupatia eneo lingine badala ya lile ambalo ulikuwa unafanyaje unaligombania.
Unaligombania.
Kwa sasa kwa sababu sheria inalazimisha kwamba ukifungua mashauri ya dhidi ya serikali kuna watu wa lazima ambao ni lazima uwaweke. Kwa kwanza, kama unafungua kesi dhidi ya halmashauri ya kijiji, nimekwambia lazima mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ambacho kijiji kinapatikana awe sehemu ya kesi. Lakini kama ni na pia wakili wa serikali, tusema mwanasheria mkuu wa serikali, lazima pia aingizwe kwenye nini? Kwenye kesi. Lakini sasa unapokuja ufungua labda dhidi ya halmashauri ya wilaya, kwa mfano wilaya ya Tabora, unaifungulia kesi ya halmashauri ya wilaya ya Tabora, lazima mwanasheria mkuu wa serikali awe sehemu ya kesi. Sasa ni kwa nini analazimishwa awe sehemu ya kesi? Kwa sababu mwanasheria mkuu wa serikali ndo ana jukumu la kuishauri serikali kwenye mambo yote yanayohusiana na sheria. Sasa kitendo cha kumuingiza huyu kuwa sehemu ya kesi ambaye ni mdawa muhimu kwenye kesi yako, Kuna kufanya sasa wewe usipeleke shauri lako hilo la mgogoro kwenye mahakama yoyote tu ambayo unaona ina mamlaka kutatua mgogoro wako. Kwa mfano tumesema kwamba thamani ya ardhi na shilingi milioni 300 kushuka chini, maana yake mahakama yenye mamlaka kusikiliza mgogoro huo ni mahakama ya baraza la ardhi la wilaya.
La wilaya.
Lakini sasa ukishamuingiza mwanasheria mkuu wa serikali, hata kama ardhi yako ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 1, milioni 2, maana yake sasa kesi hutoifungua kwenye baraza la ardhi la wilaya, unaenda moja kwa moja mahakama kuu, kwa sababu sheria inayoongoza mashauri dhidi ya serikali inasema kesi yoyote dhidi ya serikali utaipeleka mahakama kuu. Sawa? Na utaratibu hiyo ni kitu mashauri dhidi ya hizi taasisi za serikali. Lakini pia kuna watu ambao huwa wanajaribu, ikitokea mgogoro wa ardhi umetokea, wao wanaenda moja kwa moja kufungua kesi kwenye mahakama hizi za kawaida, kwa maana mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi. Hizi mahakama za mahakimu kwa mujibu wa sheria zinakosa mamlaka ya kusikiliza migogoro ya ardhi. Kwa mfano, umepata kesi, wewe unaenda kufungua kesi, unadai umiliki, unaenda kufungua kesi mahakama ya wilaya. Ukimkuta mheshimiwa pale, sana sana akikonea huruma sana, atakwambia bwana, hii kesi yako umeleta sehemu ambako siko, iondoe. Uking'ang'ania ataifukuza kwa maana ya kuidismiss, na atakuamuru ulipe gharama kwa yule upande ambaye ulikuwa unamshtaki. Kwa hiyo mahakama hizi za mahakimu, mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, zinakosa mamlaka ya kuamua migogoro ya ardhi, kwa sababu mahakama pekee zenye mamlaka ni zile ambazo tumezitaja mwanzo wakati tunaanza kipindi. Lakini sasa mahakama hizi kwa mujibu wa sheria ile ya migogoro, mahakama ya migogoro ya ardhi, zinayo mamlaka ya kusikiliza kesi za jinai ambazo zimeanzishwa au makosa yake yameanzishwa na sheria za ardhi. Kwa mfano, ukisoma sheria ya ardhi, na bila shaka ni kifungu cha 177, kinataja makosa ambayo mtu akiyafanya ile ni kosa la jinai, sio kosa tena la madai. Kwa mfano tuseme labda umefanya udanganyifu kwenye upatikanaji wa hati miliki ya eneo lako, lile ni kosa la jinai.
Kwamba umefanya unachokifanya,
Umeenda umefoji foji, ukafoji nyaraka, ukafoji sahihi, ukasaini saini huko, ukajipatia hati.
umezunguka zunguka, ukapata hati miliki.
Baada ya uchunguzi unakuja kubainika kwamba ile hati imepatikana kwa njia za udanganyifu na ulitoa taarifa za uongo au umetoa taarifa za uongo kule kwa wasajili wa ardhi, wakakusajili, kumbe taarifa zako hizo ni za uongo. Sasa haya ni makosa ya jinai ambao sasa pale ambapo utashtakiwa nalo sasa ndio unapeleka kwenye hizi mahakama za kawaida. Na mahakama hizi ndo zina mamlaka hayo tu ya kusikiliza migogoro ya namna hii ambayo inatokea zinatokana na makosa ya jinai ambayo yameanzishwa kwa mujibu wa sheria za ardhi. Kinyume na hapo, mahakama hizi za kawaida zinakosa mamlaka ya kusikiliza migogoro ya ardhi.
Na umezungumzia pia kuhusiana na sheria ambazo umezitaja, ni sheria tatu ambazo zinahusika kwenye utatuzi wa migogoro ya ardhi.
Nimesema zipo nyingi, hizo ndo.
Ni zipo nyingi, lakini umetaja ni tatu pekee ambazo umezitaja kwa hapa. Unahisi uwepo wa sheria hizi pengine inaweza ikawa ni chanzo cha ucheleweshaji labda wa kutatua migogoro hii, kwa sababu utoke hii labda unaona kikawaida sheria unaweza ukakuta hii hapa inazungumza hiki, hii inazungumza hiki, hii nyingine tena inazungumza hiki. Pengine unaona kuna haja ya kuwa na sheria moja tu ambayo inataja bwana, kukiwa na issue kama hii basi nani ardhi itolewe kwa mtu fulani ama kufanyike hiki na hiki.
Hapana, wala sheria hizi hazipelekei kwamba kuwepo kuna ucheleweshaji wa utatuzi wa migogoro, kwa sababu kinachozungumzwa kwenye sheria hizi ni kitu kimoja. Kwa mfano, ukizungumza sheria za ardhi zinasema utatuzi, sheria ya ardhi ya mwaka 1999 inasema utatuzi wa migogoro ya ardhi utatatuliwa kwa mahakama maalum ambazo zimeanzishwa, ikazitaja mahakama zile tano ambazo nilizitaja mwanzo kwamba kuna mabaraza ya ardhi ya kijiji, mabaraza ya kata, mahakama, baraza la ardhi la wilaya na mahakama kuu na mahakama ya rufani.
Ya kijiji.
Hizi sheria hizi ndo taasisi ambazo zimetajwa kwenye sheria ya ardhi ambazo zina mamlaka kusikiliza migogoro ya ardhi. Ukija pia kwenye sheria ya vijiji, ya ardhi ya vijiji yenyewe pia inazitaja mamlaka hizi. Kwa hiyo hapa hakuna kwamba wamegongana kwa maslahi, isipokuwa sasa sheria moja ile ya mahakama za migogoro ya ardhi yenyewe ndio imekuja kuzifafanua na kutoa mamlaka ya kila taasisi. Kwa mfano, tunapotaka kujua kazi za au majukumu ya mabaraza ya ardhi ya vijiji, majukumu yake ni yapi na muundo wake ni upi, tunarudi kwenye sheria ya utatuzi wa sheria za mahakama za migogoro ya ardhi, sawa? Huko ndo utakuta utaratibu, inatakiwa kuwa na watu gani. Ukija kwenye baraza la kata utakuta utaratibu huko na mamlaka yake inatakiwa mamlaka yake yanaanzia wapi mpaka wapi, utavikuta huko. Kwa hiyo hizi zinatoa utaratibu. Kwa mfano tunasema sisi kisheria ile sheria ya ardhi pamoja na sheria ya ardhi ya vijiji kwa kiasi kikubwa zinatoa masuala tu ya haki, tunasema ni substantive law, hazitoi utaratibu. Lakini hii sheria ya mahakama za migogoro ya ardhi yenyewe ndio zinatoa sasa utaratibu, unaingiaje mahakamani, unatokaje, hujalizika, unaenda wapi, kwa siku gapi, kwa muda gani. Kwa hiyo hakuna kwamba hizi sheria zikiwepo nyingi ndio zinapelekea kwamba ucheleweshaji wa haki, isipokuwa kila moja inatumika eneo lake. Kwa mfano, unapotokea mgogoro wa ardhi ya kijiji, huwezi kutumia sheria ya ardhi ya kawaida, yani the Land Act ya kawaida. Unarudi kutumia sheria ile ya ardhi ya kijiji, na yenyewe imetoa utaratibu. Kwa mfano, unataka kusuluhisha mgogoro wako kule, utaanzia wapi? Kwenye utaratibu wa kuwasuluhisha utaanzia wapi, utaishia wapi? Kule ndio amelizungumzia. Lakini ukija huku kwenye sheria nyingine nasema tu kwamba kutakuwa na mahakama hii au baraza hili la ardhi la vijiji. Kwa hiyo sheria kuwepo nyingi au kuwepo hizi tatu kuu ambazo nimesema hazipelekei kwamba haki icheleweshwe. Kucheleweshwa kwa haki kuna sababu nyingi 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 ambazo zinaweza zikatokea. Kwa mfano, kuna masuala ya kiufundi. Umepeleka maombi yako mahakamani, yana makosa, yana mapungufu,
Atakwambia urudi ukarekebishe.
watakupa ukarekebishe urudi tena. Lakini pia kuna watu wanafungua kesi wanaziacha mahakamani, hawazifuatilii kesi zao. Kwa hiyo inaonekana kesi imekaa muda mrefu, lakini kwamba wale wahusika wenyewe hawafuatilii. Lakini kusema kwamba sheria zikiwepo nyingi ndio unachelewesha mashauri, hapana.
Naam, msikilizaji, huyo ni wakili Akram Magoti ambaye tuko naye kwa siku ya leo katika mjadala tukizungumza kuhusiana na utaratibu wa utatuzi wa migogoro ya ardhi. Kama una swali, una mchango wowote, unaweza kutupigia simu kupitia nambari ya simu 0782 61 11 78. Piga simu tuweze kuzungumza, toa mchango wako, lakini pia uliza swali kama una swali, lakini pia unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo kama una swali, basi unaweza ukauliza kupitia ujumbe wako mfupi. Tukiwa tumesaliwa na dakika chache hivi, wakili Akram, tuangazie kutolewa kwa maamuzi ya baraza la kata na vijiji kama ulivyozungumza kwamba mabaraza haya kwa sasa hayana mamlaka.
Hayana mamlaka ya kutatua migogoro.
Pengine kwa uchache zaidi ni nini hasa sababu za kutolewa kwa mabaraza haya kutolewa maamuzi ya kutatua migogoro ya ardhi?
Kwa yale mabaraza la ardhi la vijiji tangu yanaanzishwa yalikuwa hayana mamlaka ya kutoa maamuzi. Yaani wao jukumu lao ilikuwa tu ni kusuluhisha ili kuhakikisha wale wahusika kwenye kesi hiyo wanapatana kwa njia hizi za usuluhishi. Lakini mabaraza ya kata ndio zamani yalikuwa yamepewa mamlaka ya kutatua kesi.
Sasa hatujui busara za wabunge zilikuwa ni zipi. Inawezekana ni kwamba taratibu zinazoongoza, ambacho mimi nakiona kwamba taratibu zilizokuwa zinaongoza kule kwenye mabaraza ya kata pengine walikuwa hawafuati taratibu zile zilizowekwa kisheria zaidi. Kwa sababu tunapozungumzia utatuzi wa migogoro unaenda kwa mujibu wa sheria zinavyoelekeza. Sasa wale kule, na tukumbuke mabaraza haya yanakaliwa na watu ambao si wataalamu wa sheria, na tunapozungumzia yani muundo wake ni watu tu ambao wana busara zao kule, wameteuliwa kwa mujibu, ili mradi wao wana sifa tu zile kwamba anajua kusoma na kuandika, ni mtu anayefahamika kule, wakimwona sifa zake ni mwadilifu, anaweza akateuliwa kuwa kule hata kama hajasoma sheria.
Wana busara tu, sio sheria haijalala kichwani.
Kwa hiyo nafikiri lengo la kutoa sasa yale mamlaka ya wao kuamua, kwa sababu masuala ya uamuzi ni nani ni mmiliki wa ardhi yanahitaji mtaalamu kidogo wa masuala ya sheria ambaye anaweza akasikiliza shauri lile na akatoa maamuzi. Sasa kwa kukosa watu ambao wana utaalamu wa sheria ambao wanakaa kwenye mabaraza, nafikiri ndio ilikuwa sasa busara ya bunge kutunga ile sheria ya kuondoa mamlaka ya watu kufanya maamuzi ili kuwaachia wataalamu wa sheria wao na maamuzi, wafanya maamuzi kwenye majukumu yao, kwa maana kwamba mabaraza ya ardhi ya wilaya kwa sababu yanakaliwa na wataalamu wa sheria, watu ambao wamesomea sheria ndio wanaweza wakatatua sasa migogoro. Kwa hiyo lengo kubwa la kuondolea mamlaka nafikiri ilikuwa ni kutaka sasa migogoro ya ardhi itatuliwe na wataalamu wa sheria, na wale ambao hawana utaalamu basi wao wana jukumu tu la kujaribu kusuluhisha, kuona kama wale wahusika watafikia mwafaka.
Imani ya watu wengi, tutamatishe kwa hili, ni kwamba kama ukienda mahakamani automatic kinachofanyika ama imani ni kwamba mwenye pesa ndio atashinda na sio mwenye haki yake binafsi. Kwako wewe, kwa watu kama hao, ukimsikia mtu anazungumza kuhusiana na hili hususan kwenye migogoro ya ardhi, unaweza ukamshauri nini?
Kwa kuwa tuko na mheshimiwa hapa, mimi nitasema kwamba sio kweli kwamba mwenye pesa ndo anashinda, na kwa sababu mahakama ni kwa mujibu wa sheria ni chombo ambacho kinatoa haki, na haki inatolewa baada ya kusikiliza pande zote mbili. Unajua kwa uzoefu mdogo nilionao ni kwamba kuna baadhi ya watu hata sisi wanatufikia maofisini, unakuta kesi yake sio kwamba ni nzuri. Yaani unakuta unamweleza, kwa mfano, unakuta labda kesi yake imeshapitwa na muda. Unamweleza tu bwana, hii kesi hata ukienda nayo mahakamani tayari ule muda ambao unatakiwa kisheria umeshakupita. Utasumbuka, unaweza au mwenye haki, kwa sababu yule mtu ana haki. Kwa mfano kuna maamuzi fulani aliwahi kutokea hapa hapa Mahakama Kuu, ninayafahamu, sitataja ni akina nani, lakini kulikuwa kuna mtu ambaye alipewa eneo mara ya kwanza ameuziwa na mtu, baada ya hapo lile eneo hilo hilo akapewa mtu mwingine. Sasa kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, yule aliyepewa mwanzo kama hakukuwa na udanganyifu wowote katika upatikanaji wa umiliki wake, atabaki kuwa ni mmiliki halali dhidi ya watu wengine wote. Sasa mtu anapokuja kwenye swala kama hili, unamueleza bwana, huyu mtu wa kwanza ni mmiliki halali wa ile eneo, ana dokumenti zote zinazompa umiliki halali. Wewe hata ukienda mahakamani mwisho wa siku utashindwa. Anaamua kwenda mahakamani hivyo hivyo kwa matakwa yake mwenyewe. Sasa akifika kule akishindwa, lawama hawezi kuzitupa kwa mtu mwingine isipokuwa ataitupa kwa mahakama kwamba hawa watu wa mahakamani wao ukienda kule ni pesa tu. Bahati mbaya au nzuri itokee sasa yule mtu ambaye unashtakiana naye ana pesa kukuzidi, au wewe unadhani ana pesa kukuzidi, kwa sababu swala la kuwa mtu na pesa ni swala ambalo sio inahitaji ushahidi. Sasa ukizani kwamba ana pesa kukuzidi ndio unaweza ukatupia lawama tu, alitoa pesa ameshinda. Kwa hiyo si kweli kwamba mahakamani wanaoshinda wanakuwa wana pesa peke yao.
Ni watu ambao wana pesa tu.
Mheshimiwa yuko hapa anaweza akalizungumzia.
Wakili John Mdoe,
Hakimu.
Hakimu John Mdoe, tuzungumze kwanza, tukukaribishe kwa maana kidogo umetukuta sisi tumeanza, lakini ndo tuko mwishoni mwishoni hivi. Hili swala liko vipi kwa wewe ambaye umekuwa ukikaa kwenye kiti ukiamua kesi kama hizi, ukitolea maamuzi ya mwisho, Swala hili huwa liko vipi?
Nashukuru kwanza kwa ukaribisho, lakini niseme wazi kwamba hata sisi tunasikia kwa sababu na sisi tunaishi na jamii. Sawa? Wanaosema kwamba mahakamani bila pesa huwezi kutusua tunasema au kutoboa.
Kutoboa.
Maana yake tuseme wao ni miongoni mwa watu ambao wanakawiza au tuseme wanadidimiza ile dhamira njema ya mahakama katika kuboresha huduma zake na katika kutoa haki kwa wakati. Kwanza ieleweke, mtu yote au hakimu yote au awe jaji au kiongozi yote ambaye anatoa maamuzi, anaporuhusu hiyo hali ya kupokea hela, maana yake sasa sio sheria, ni yeye. Ndio maana kuna sheria na kanuni mbalimbali za maadili ambazo akishaonekana hakimu wa namna hiyo au mtu akiwa anatuhuma dhidi ya hakimu au mtu yoyote, ana wajibu wa kwenda kutoa taarifa kwa vyombo vinavyohusika. Haturuhusu hilo jambo.
Nipitie ujumbe wake hapa, anasema ni Stefano kutoka Itaga kambi. Yeye wakili anapenda kuuliza, kwa mfano eneo ukawa umenunua eneo ukaishi kwa miaka 3, halafu ndugu zake na mtu ambaye amekuuzia wakajitokeza wanadai kuhusu hilo eneo kwamba alikuuzia sio kihalali, halafu wewe umeshakaa ndani ya miaka 3. Je, hapo eneo ndugu yao alishaondoka, hayupo katika mazingira hayo ama katika eneo hilo ama kijiji hicho. Sasa utafanyaje ili uweze kupata haki yako ya msingi, ili hali wewe unajua unamtambua aliyekuuzia ni mwingine na hao wanaokuja kudai ni watu wengine?
Kwa ufupi ni kwamba anayedai umiliki wa eneo fulani ni yule ambaye analimiliki. Yaani huwezi kudai kitu ni cha kwako kama ukimiliki. Kwa hiyo kama mtu mmiliki mwenyewe ndo ameuza hilo eneo kwa mtu mwingine, alafu ndugu zake wanakuja tu wanadai kwamba uuzaji ulikuwa sio sahihi, inakuwa sio sawa. Kwa sababu kama mmiliki mwenyewe ndo aliamua kuuza, maana yake huyu aliyeuziwa ana haki kwenye lile eneo. Kitakachokuwa kinazungumza hapo ni nyaraka tu zile za umiliki na nani ameuza. Isipokuwa sasa labda tutoe angalizo kwa sababu umezungumzia hivi, kuna masuala ambayo kweli huwa yanafanyika, na hii tunatoa angalizo kwa watu ambao wananunua maeneo. Unaponunua eneo kwa mtu, hebu jaribu kujiridhisha kuhusiana na umiliki wake kwanza wa hilo eneo, kwa sababu unaweza kukuta kweli ile eneo ambao amekuzia, pamoja na kwamba yeye ndo amekuzia, lakini eneo la familia, kwa maana ya kwamba labda ni la baba yao, yeye ni mmoja wa warithi kwenye hilo eneo. Akikuzia kama wale warithi wengine hawajaridhia, maana yake ukubaliane na hii shida ambayo atakuletea wale warithi wengine. Kwa hiyo akija kukusumbua kwamba wewe sio mmiliki wa lile eneo kwa sababu la baba yao, na yule aliyekuuzia labda ni ndugu yao tu amedai kwamba ni la kwake, basi wewe una haki ya kufuata fidia kutoka kwa yule aliyekuuzia, lakini eneo hilo litabaki kuwa la wale warithi. Ila pia kama ile eneo ambalo amekuuzia ni la familia, kwa maana ya kwamba ni la mtu na mke wake na familia yake, kwa maana wanalitumia, unapotaka kulinunua lile eneo jiridhishe kwamba yule mwanamke au mume wa huyo anayekuuzia ameridhia uuzwaji ule ufanyike, kwa sababu kama hakuna ridhaa, maana yake ni kwamba uuzaji huo unaweza ukaonekana ni nini, haukufuata utaratibu na unaweza ukanyimwa haki yako. Kwa hiyo sasa hii ni angalizo tu kwa watu wanaonunua maeneo kwamba ununue eneo ukiwa umejiridhisha kwamba huyu anayekuuzia ni mmiliki. Sasa endapo utakuwa umejiridhisha kwamba huyu anayekuuzia ndiye mmiliki wa lile eneo na hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anamiliki hilo eneo, maana yake hata kama ndugu zake wakija, watakapokuja itakuwa ni kazi bure tu, kwa sababu tayari ulinunua kihalali na taratibu zote zimefuatwa.
Kuna swala moja lishamkuta mtu mmoja alinihadithia kwamba alitafutwa kununua eneo mahali, sio wakati familia ilikuwa na mgonjwa, inasema bwana, sisi tuna mgonjwa, inabidi tunaliuza eneo hili kwa kiasi fulani. Hii yote ni kutokana na kwamba tunataka kwenda kumsaidia ndugu yetu huyu ambaye ni mgonjwa. Lakini baada ya mgonjwa kupona ikageuka, yani alishatoa hela Ikafanya kazi yake, na ambapo walikuwa wanahitaji kiasi cha gharama ya ardhi waliokuwa wanaiuza, lakini walipomaliza shida ni kwamba wakarudi kwamba bwana, sisi aliyekutafuta hatumtambui kihivyo.
Wakarudi.
Halafu itoshe walitia saini, lakini kuna mtu mmoja ambaye hakutia saini kwenye kusaini ile kwa sababu hakuwepo mtu mmoja kwenye familia, na ndiye ambaye alileta mgogoro. Hii situation huwa iko vipi? Kuna uwezekano wa mtu huyu kupata haki yake ama kubaki na eneo?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba ukinunua eneo ambalo umefuata taratibu zote na kwa wahusika wenyewe, uuzaji wako hauwezi kubatilishwa. Utabaki kuwa mmiliki halali wa lile eneo na utaendelea kulimiliki hata kama atakuja ndugu yake akwambie nini, kwa sababu kweli hiyo ninachokisema ni kweli, zipo tamaa ambazo zinawaingia baadhi wa wauzaji wa maeneo. Anapata shida, anaona shida yake ile itatue ni kuuza eneo lake. Baada ya kuuza eneo lake anatamani tena aendelee kulitumia lile eneo, anarudi anakwambia, bwana, uuzaji ule labda hatukufuata taratibu au kuna ndugu hawajaridhia na nini. Hizo ni njia ambazo pia tunasema wababaifu wanazitumia kudanganya au kuwaibia watu. Lakini ikitokea mazingira kama hayo, kama ulinunua kwa kufuata taratibu zote, msimamo na sheria inabaki pale pale. Yani kama wakati unanunua hakukuwa na ulifuata taratibu zote na ukajiridhisha kwamba huyu anayekuzia ndiye mmiliki wa eneo, na wale kama ni eneo la familia, familia ndugu zake pia wameridhia wakuuzie lile eneo, basi atakayekuja kukusumbua yoyote bila shaka atakuwa anapoteza muda wake, kwa sababu umelinunua kihalali na umefuata taratibu zote. Isipokuwa sasa pale usipofuata taratibu, maana yake ni kwamba sasa wewe mwenyewe unakuwa umejiingiza kwenye hasara. Kwa hiyo tuna wauzaji wapo ambao tunajua wanafanya hivyo, tunasema kwamba sio jambo zuri, kwa sababu huo ni moja ya udanganyifu na ambayo adhabu yake imewekwa kabisa kwenye sheria za ardhi kwamba unapofanya udanganyifu wowote kwenye upatikanaji au utoaji wa taarifa kuhusiana na masuala ya ardhi, wewe unakuwa umefanya kosa la jinai ambalo sasa unaweza ukashtakiwa, ukaamuliwa ulipe faini ama ukafungwa. Kuna baadhi ya makosa ambayo ni miaka 3 kukaa jela na kuendelea. Sasa ikitokea mazingira kama hayo, wewe mripoti tu huyo mtu au amekuzia amerudi hapa, unaweza ukamfungulia kesi mahakama ikatamka sasa kwa mazingira haya huyu ndo mmiliki halali wa hilo eneo. Kwa mfano unaposema huyu mtu amekuzia eneo akiwa anaumwa afu amepona anakuja anasema kwamba ni la kwake, maana yake utaenda kwenye mahakama yenye mamlaka. Ikisikiliza mgogoro itaamua kurudishia, anaweza akakutamka wewe ni mshindi ama ikamwamuru sasa kama anataka eneo lake akurudishie pesa yako.
Arudishe. Naam, kwa dakika 2 Hakimu Mdoe, kesi hizi za migogoro ya ardhi katika mahakama ya wilaya wilaya ya Tabora, sio zimekuja ni kiasi gani? Yaani idadi ya kesi hizi japo licha ya kwamba kutambua kwamba kila siku kwamba takwimu iko hivi na hivi na hivi, kwa uchache wingi wa kesi hizi uko vipi katika mahakama ya wilaya?
Nashukuru kwa swali lako. Sasa kama ulivyosema, mimi niko mahakama ya wilaya Tabora, lakini kumbuka kama alivyoeleza kwenye maelezo yake awali ni kwamba kuna mabaraza ambayo mahususi yanahusika na kesi za ardhi. Mahakama zetu hizi za kawaida hazihusiki, isipokuwa tu mahakama kuu na ile mahakama ya rufani zinapofikia hatua kama hizo. Kwa hiyo sisi mahakama ya wilaya, mahakama ya mwanzo na mahakama ya hakimu mkazi zote hazijihusishi kwa sasa, kwa sheria zilivyo kwa sasa, na masuala ambayo ni ardhi pase.
Okay, kwa maana hiyo nyinyi swala la ardhi likija basi mnalipeleka kwenye baraza la ardhi ya wilaya.
Ndivyo tunaelekeza.
Okay, mimi ni washukuru Akram Magoti wakili pamoja na Hakimu John Mdoe kwa kufika na kutoa elimu hii ya utatuzi wa migogoro ya ardhi kupitia masafa ya 91.3 Radio Tabora FM.
Nashukuru sana.
Naam, Hakimu Mdoe, kama kuna cha kumalizia tuhitimishe.
Nashukuru. Kwanza pia nichukue nafasi hii kushukuru redio hii ya Taa Bora. Ni kweli hakika ni taa bora kwamba inamulika kila sehemu.
Bila kusahau ni kwamba mwezi wa pili tarehe 2 tulikuwa na kilele cha wiki ya sheria, na hiki kinachofanyika sasa hivi ni mwendelezo wa ile kurejesha imani kwa wananchi, lakini na ushirikishwaji wa wadau. Huyu mwanasheria aliyepo mbele yetu hapa ni mmojawapo wa wadau muhimu sana kwa katika kufanya hayo au kutimiza hayo. Kwa hiyo mahakama hii, Mahakama Kuu Kanda ya Tabora, imejikita kufanya hivi. Elimu hizi zitakuwa zinatolewa kila wiki siku ya Jumatano kutakapokuwa na muda. Kwa hiyo niwakaribishe wananchi kutumia nafasi hii adhimu kwa ajili ya kupata elimu ya masuala mbalimbali.